So hapa ndipo tulipokuwa tumeishia. Tumeweza kuzitoa taarifa kutoka kwenye database zikapita kwenye model kuja kwenye controller, then tukazionyesha. Sasa hizi tunataka tu deal na view ili tufike kwenye eneo hili hapa. Let's get started. Sasa nikifika hapa kwenye controller kuna mambo machache ambayo tutafanya. Hatutarudisha ile taarifa tuliyoipata moja kwa moja. Badala yake tutarudisha kitu chengine kinaitwa view. Sasa kwa hiyo ina maana nitasemaje? Nitasema return a view, na view hii hapa kuna option kama tatu hivi ambazo tunaweza tukazitumia. Nitaziandika zote then tutachagua moja which is better, lakini zote zinafanya kazi moja. Kwa hapa nitasema nini? Category. Tutatengeneza categories, na hiyo maana yake kwenye somewhere nitakuonyesha kwenye view nitatengeneza folder inaitwa categories, then ndani yake nitatengeneza file inaitwa nini? Index. Na hapo hatua ya kwanza tunaweza tukasema tunafunga, tunasema with. Unapoleta hii view, utaporudisha hii view, basi with inamaanisha nichukulie basi na hii variable nipelekee hizi data kwenye hiyo view zote na zenyewe ziende huko. That's the meaning, ndo tunachokiangalia hapo. Kwa hapo nitaandika categories, then nitaweka pamoja na ile variable ambayo niko nayo. Kwa hapo nakuwa nimemaliza. Kwa nikifanya hivyo naweza nikaiona ile view pamoja na category. Option nyingine ambayo nataka niandike haraka haraka tu. So mimi this is not good, this is not good, but the last one is good for me. I don't know. But unaweza ukazitesti kwako kama zitafanya kazi, utaniambia kwenye comment na ipi ambayo umeichagua. So tuendelee. So nikija huku mbele sasa kwenye browser nitajaribu kurefresh, na nikirefresh lazima tu nitapata error ya view ile ambayo nimesema itakuwepo, lakini view hiyo haipo. Sasa ngoja tuitengeneze. Fine. Kwa hiyo nitafunga hapo, nitafunga, lakini nitakwenda kwenye resources. Unaona kuna file pale inaitwa nini, views, fungua mle ndani. Na kuna file moja ambalo ni welcome, ambalo ndo lile ambalo tumekuwa tukiliona tulivyofungua, ambalo linakuja na Laravel. Unaweza kuthibitisha hizi pamoja na hizi hapa link below. Lakini sisi tutatengeneza folder jingine humo ndani kutokana na ile parameter ambayo tumeandika pale kwenye controller. Kwa hiyo tutasema folder letu litakuwa linaitwa categories, lakini ndani ya categories tutakuwa tuna file ambayo linaitwa nini, index.blade. Blade ni templating engine kwenye Laravel. Kwa endelea kuifahamu hivyo. Kwa hapa nitaandika tu blank HTML5 template ambayo iko ndani ya VS Code. Nitapull hiyo, nitasema fine, lakini hapa nitaweka kitu kimoja ambacho nataka nikiongeze. Kwa hapa nitatumia jina la application name ndio liwe linatokea hapa. Kwa hiyo kama blog yetu ni Yesaya Software, kwa out of the box tukiconfigure kwenye .env file kama tutavyoona muda mfupi ujao, basi tutaweza kuiona. Kwa hapa nitaandika config, alafu nitafungua mabano, ndani yake humu nitaandika sasa ni jina la ile nani lilikokuwa defined. Kwa hiyo nitasema app name. Kwa hiyo kwenye configuration naweza nikakupitisha quickly tu mara moja, sio kwa lengo la kuchanganya, lakini kufahamu kwamba name hii tunayoizungumzia iko hapa kwenye configuration file, ndio ile config app name, name ndio hii hapa. Kwa hiyo hii name itaenda kwenye .env file, ndio kule ambako environment file ambako itaitwa. Nikirudi pale kwenye environment file dakika moja tu, hili hapa, then hapa kwa hiyo itasema nini? Itasema Laravel. Hatutaki, tunataka iseme nini? Yesaya Software. Nitakuonyesha kule kwenye browser inapotokea. Cool. So hapo tumemaliza. Nataka sasa niende pale tu test hii view kama tumeshaanza kufikia sehemu nzuri. Kwa hiyo nikifika hapa nitaweza kusema habari, hilo ndo lengo langu, niende nikaone kweli hii inatokea kama tulivyofanya. Fine, turudi kwenye browser. Sasa hizi tukisema utaona pale imesema Yesaya Software, hii ndo title ambayo tulimeiretrieve pale na hili ndo neno ambalo liko pale. Sasa twende tukaweke mambo, vitu vianze kutokea hapa katikati. Okay, sasa hapa katikati tutafanya kitu kidogo tu, hatutaki kucomplicate. Kwa hiyo tutatengeneza table, na hii table itakuwepo ina head ambayo kwani mnajua nini kama TR au table row, tutaiweka hapo, na hapa tutakuwa tuna vitu viwili tu, table yani table data TD, na hapa nitasema kitu cha kwanza nini ni name of the category. Hatuna mambo mengi, nitaweka TD ya pili, na TD ya pili nikiweka nitasema ni description. Yep. Fine. Tutengeneze basi TR nyingine ambako ndiko tutakuwa tunafanya tuna loop through. Sasa kwenye kuloop lazima kwanza tutengeneze hiyo loop, na tutatumia nini? For each kwenye hii loop. Na hapa tutaweka Ile variable sasa ambayo tumeituma, variable yetu, kumbuka kule kwenye controller tumesema tutumie na hii nini categories, ndo hii hapa sasa. Kwa hiyo nikishaituma hiyo nitasema as nimeipokea na nimetaka niingie nitoe hii taarifa moja moja. Unashangaa post ziko 10. Kwa hiyo inabidi hapo ni kila moja nianze kui generate, ndo kitu ambacho au kui output. Kwa hiyo ndo kitu ambacho tutakuwa tunakifanya hapo. Kwa hapa mwishoni nitasema ni end for each. Kitu kama end for each, fine, hivyo. Lakini hapa ndani sasa nitaandika kama tulivyofanya hapo juu. Kwa hiyo nitakuwepo hapa na tr, okay, fine, row moja, then nitakuwepo na td kwa kumaanisha ile taarifa ya pili, na hapa ndani nitaweka nini? Kitu ambacho nimekiretrieve au ni kipo ndani ya category moja. Kwa hiyo nitasema category hii hapa ya chini, alafu hapo nitasema nini? Name, nipatie name kwenye hii au currently category ambayo naifanyia kazi. Same nitaandika pia TD, na hapa chini yake nita output ile value. Tumefika mwisho kabisa hapa. Mambo yalikuwa sio magumu kiivo, eh. Najua kama una follow along, basi kama umepata changamoto hakikisha unaniandikia comment yako hapo ili tuweze tukasaidiana. Kwa hiyo nitaandika category, alafu nitasema nini? Description, kumalizia kabisa. Category description. Haya. Mpaka hapo tumefika eneo zuri sana. Turudi kwenye browser na tujaribu kurefresh. Okay, tumepata changamoto. Anasema variable categories haijawa define kwenye variables. Let's see. Okay, hapa naona imekaa vizuri kabisa. Ngoja turudi kwenye controller, manake nimecheck categories na hapa imesema category vizuri. Huenda tumekosea spelling au kitu fulani. Turudi huku. Twende kwenye HTTP controllers, then hapa kwenye category controller, na uzuri tulitumia ile ambayo tunaipenda na ndo ambayo imetuletea shida. Let's see. Umeona hapa? Aha, kumbe hii ni array. Kwa hiyo tunaita ni associate array. Kwa hiyo lazima useme hivi, uweke sawa sawa alafu uweke na alama ya greater than. Kwa hiyo tuliweka comma instead, tulipaswa kuweka huu hapa uhusiano kwa maana ya associate array ili kuonyesha hicho kitu. Turudi kwenye browser tu test tena tuone itatuambiaje. Lakini ninaamini saizi itafanya kazi vile ambavyo tunatarajia. Kwa hiyo nikirefresh, oh, imefanya kazi. Asante sana kwa uliotumia time yako kufuatilia. Na kwenye matoleo yajayo basi tutaangalia namna ambavyo tutaweza kuimplement CRUD yote ili tuweze kuona mtu anawezaje ku create labda category, kuisave, kuiedit, kuidelete na vile vile kuiona. Na tukimaliza hilo tutakuwa tuko kwenye position nzuri ya kuanza kuweka vizuri muonekano wa application yetu. I'm really excited.